Habari.
Mambo
Salama, habari ya majukumu.
fresh kabisa.
Mnyama kesho yuko uwanjani akitaraji kufanya kile mwendelezo wa kile ambacho akifanya uwanja wa Benjamin Mkapa, ushindi wa goli 1-0. Anaamini anaenda Mohamed wa tano kulinda ushindi wake au ikiwezekana kupata ushindi tena. Unadhani hili kwako inawezekana?
Timu nyingi zikija Dar es Salaam wanasema uwanja wa Mkapa ni ngome ya Simba. Imekuwa hivyo kwa muda mrefu na timu nyingi zimekuwa zikifika Dar es Salaam zinakuwa na tahadhari kubwa. Tuliwahi kumsikia aliyekuwa kocha wa Al Ahly Cairo, Pitso Mosimane alizungumza kwamba Simba imegeuza Benjamin Mkapa kuwa ngome yake, ni eneo gumu sana kucheza mpira. Basi ndio hivyo hivyo ilivyo kwa eneo analokwenda Simba. Mohamed wa tano Casablanca pale ni pagumu. Pagumu sio kwa kudhania dhania, ni eneo ambalo limethibitika kama ni gumu kwa hasa kwa timu ambazo zinatoka huku kusini mwa jangwa la Sahara, lakini hata mara nyingine zile zinazotoka hata kule kwenye nchi za Kiarabu. Ukienda kwenye record utaona namna ambavyo Wydad walivyokuwa kwenye group stage au tangu huko chini kwenye mtoano, round ya kwanza walifungwa na Rivers, lakini ilipofika pale ni goli 6. Ukienda utakuta wengine wametoka nyumbani kwao wametoka sare, ukifika pale goli 5, wako waliochukua 3, ndio waliochukua chache. Na wana rekodi nyingine ambayo ni kuruhusu bao moja kwenye group stage, lakini hapa wamefungwa na Simba. Kwa hiyo kwa ugumu ni eneo ambalo sina shaka kwamba wanakwenda kucheza kwenye eneo gumu, lakini Simba pia naamini kwamba wamewahi kucheza kwenye maeneo magumu kama haya mara kadhaa. Hata mwaka huu wameenda kucheza pale wakafunga mabao 3-1. Kwa hiyo wanapaswa kwenda kwa tahadhari, kwa sababu tunasema siku zote uzoefu unaenda mbali, yani hauendi kwa wachezaji peke yake au hauendi kwa benchi la ufundi peke yake, unakwenda mpaka kwa viongozi, unakwenda mpaka kwa watu wengine ambao wanahudumu kwenye timu. Yaani mtu wowote anayekuwepo kwenye timu anapaswa kuwa amepata uzoefu wa namna gani tulicheza labda robo finali ya wakati fulani, robo finali nyingine, mtoano tulifanyaje, kwa mpaka tunachukua kikombe tunafanyaje, kwa sababu na wenyewe wanahusika kwenye timu. Kwa hiyo kundi zima lile linapaswa kuwa limepata uzoefu wa namna ya kucheza kwenye eneo hili ambalo wanakwenda kucheza sasa, ni zaidi ya mara mbili wanacheza.
Jemedari, mara ya mwisho Simba ameenda pale msimu huu na kala chuma 3-1 kutoka kwa Raja Casablanca. Unadhani kwa upande wako kiufundi nini hasa anapaswa kubadilika ili tuone tofauti ya gemu ya kwanza ambayo alikula chuma 3-1 na gemu hii ambayo tunatamani Simba aweze kupata matokeo ili aende kwenye hatua inayofuata kubwa zaidi ya nusu finali?
Kuna vitu viwili Simba wanapaswa kuwa wamejifunza. Lakini cha kwanza ni ambacho kinahusiana na wachezaji na viongozi zaidi, kwa sababu wachezaji wengi walikuwepo Simba ikicheza robo finali tatu zilizopita na viongozi karibia wote walikuwepo. Lakini cha pili kinahusiana na viongozi, kinahusiana na technical staff, I mean benchi la ufundi na wachezaji peke yao, kwa sababu mwalimu na benchi lake la ufundi walikuwepo juzi wakati wanafungwa na Raja Casablanca mabao 3-1. Kwa hiyo naamini kuna kitu kutakuwa wamejifunza namna ya kuziendea au kuzicheza mechi za ugenini zinapochezwa kwenye kiwanja kile. Sasa hamwezi tu kwenda kucheza alafu mkafungwa this time, mkafungwa wakati utakaofuata, mkafungwa tena na tena, then nyinyi hampati kitu chochote, yani hamjifunzi kitu chochote, hampati tofauti yoyote. Naamini Simba ni timu ambayo inajifundisha, kwa sababu robo finali ya mwanzo waliingiaje? Waliingia kwa kupigwa mechi zote tatu za away, wakashinda mechi tatu za nyumbani. Robo finali iliyofuata waliingia kwa kupata sare pia ugenini, wakashinda na mechi moja ya ugenini, unanielewa? Alafu wakashinda na mechi za nyumbani, wakaongoza kundi. Lakini robo finali iliyofuata walikuwa wanapata matokeo nyumbani na ugenini, wakapata wakawa washindi wa pili. Kwa hata robo finali hii walivyoingia wamerudia kule kulikokuwa raundi ya kwanza, lakini sasa hivi kuna tofauti. Wameruhusu kufungwa nyumbani, wameenda kushinda ugenini, wamefunga na nyumbani, unanielewa? Kwa hiyo imewafanya waondoke na alama 9, lakini katika mtindo mwingine. Kwa maana hiyo basi wanajifundisha. Maana yake hizi mechi hatuzichezi tu kwa sababu tunacheza tuvuke raundi moja kwenda raundi nyingine, au tunasababu tunapata pesa. Pia sisi kama timu au kama kikundi kuna kitu tunajifundisha. Tulivyocheza ilikuwaje, makosa yetu yalikuwa nini. Naamini kwamba technical staff wa Simba waliainisha makosa yaliyowakuta wakati wanacheza na Raja wakati ule specifically kwa sababu walikuwa wanacheza kiwanja kile. Timings nafikiri ziko zile zile, lakini sasa hivi pia watakuwa na wameainisha makosa yale, wameainisha na makosa walivyocheza hapa Dar es Salaam. Mwalimu atakuja na kitu concrete ya namna ya kucheza na Raja, I mean Wydad kwenye mechi hiyo hapo Mohamed wa tano. Vinginevyo basi mwalimu na technical staff na wachezaji watakuwa hawajajifunza kitu chochote. Nafikiri Hawapaswi kuwa namna hiyo, wanapaswa kuwa wanajifundisha ili walau tuone development ya pale ilipoishia na sasa tunapoanza kwenda mbele. Kwa pamoja na ugumu, lakini wanaweza wakaset mbinu ya kucheza na Wydad na wakafrustrate wakapata matokeo mazuri.
Tunaizungumzia current performance ya klabu ya Simba, lakini pia tunatazama na sehemu ambayo wanakwenda. Nafasi ya Simba kwenda nusu fainali na mtaji wao wa goli 1 inaonekana kuwa
Kimahesabu nafasi ni kubwa kwa sababu wao tayari wameshinda, lakini kiuhalisia nafasi ni ngumu. Nafasi ni ngumu kuliko ni mtu aliyepoteza. Kwa sababu gani? Hizi timu mbili zina tofauti kubwa sana, zina tofauti kubwa kiubora. Raja ni timu bora, inawezekana ndio timu bora Afrika kwa sasa, mabingwa watetezi. Nimekuambia kwenye group stage wameruhusu bao moja tu. Unaweza ukaona strength yao ilivyo kwenye kuzuia, lakini pia wanaposhambulia wanafunga karibia kile walikokwenda kucheza. Kwa hiyo ni timu bora, na Simba haiwezi kuisema ni timu bora kwenye grupu lake, tayari ilikuwa imemaliza wa pili, lakini pia iliruhusu kufungwa nyumbani na ugenini, imeruhusu, yes, imepambana. Yani Simba imestruggle kutafuta nafasi ya kwenda raundi ya pili, raundi inayofuata amini ya robo finali ukilinganisha na Raja. Yes, regardless Simba wakuja wakashinda hapa, lakini namna walivyoshinda uko unaona kuna wakati Simba kwa mahitaji ya washabiki au mahitaji ya technical staff walikuwa wanajaribu kupush wachezaji wao waende mbele, wakafunga walau goli la pili na la tatu. Sio kwamba walikuwa wanataka, walikuwa wanataka, lakini kwa sababu kuna mpango kazi wakawa wanahofia wakiuvuruga ule mpango kazi wao wanaweza wakakuta kwenye counter attack au breakthrough na ikawa tabu. Na hiyo ilikuwa inatokea. Kadri Simba walikuwa wanajaribu kupush kwenda mbele, walikuwa wanatengeneza nafasi kubwa eneo la kwao la ulinzi. Na siku zote kwenye coaching tunasema eneo pana ni zuri kwa timu inayoshambulia na eneo dogo ama ufinyu ni zuri kwa timu inayozuia, kwa sababu kuwafinya watu kwenye eneo dogo ni rahisi kuwazuia, lakini kukiwa na upana mkubwa kumzuia mmoja na mmoja, na mnapopigwa counter attack mkiwa watatu kwa watatu, wawili kwa wawili, watatu kwa wawili, watatu kwa wanne, ilikuwa ngumu. Tulikuwa tunaona Raja amini Wydad wanafika mpaka kwenye eneo baya. Sasa kule kutakuwa na pressure kwa sababu Wydad wakijua kwamba tunatakiwa kurudisha goli kwanza, kwa sababu hii ni kipindi cha pili cha mechi ya dakika 180, wanapaswa kurudisha goli. Wanalipataje? Kwa lazima wata press tu, watajiri kupiga pressure, na Simba wawe tayari kupambana na kuzuia hayo mafuriko yatakayokuja katika nyakati hizo ngumu. Lakini ukiweza kusustain kwa kipindi hicho ukakaa kwa muda mrefu, wale pia pressure inahama, inahamia vichwani kwao kwamba mbona hatufungi, mbona hatufungi, mbona hatufungi. Lakini mna sustain vipi? Ndipo niliposema mwalimu anapaswa kuja na strategy ambayo inaweza kuzuia hiyo kitu na kufrustrate wale watu.
Simba ambayo ilimtoa Zamalek ambao walikuwa ni mabingwa watetezi, ilikuwa ni Simba ya aina gani na ilifanya nini? Ukiwa ukitazama ilikuwa ni Simba ambayo imesheheni wachezaji wazawa, na Simba hii inatakiwa kufanya nini ili kuhakikisha kesho inakwenda kumtoa bingwa huyu mtetezi?
Kuna tofauti kubwa Simba ya 2003 ambayo ndio iliingia kwenye hatua hiyo na Simba hii ambayo inakwenda inatafuta kuingia hatua hiyo. Unajua wakati ule wao waliwatoa Zamalek katika raundi ya kwanza, baada ya kutoka kwenye raundi ya awali wakaenda raundi ya kwanza. Zamalek unajua sio walikuwa mabingwa, wanaanzia raundi ya kwanza. Walivyocheza pale wakafungwa Zamalek, kwa sababu kufungwa hapa 1-0, wakaenda wakashinda wao kule 1-0, penalty 3-2 wakashinda Simba. Kwa Zamalek wakawa wametoka kwenye mashindano, Simba wakaingia kwenye makundi. This time around unakwenda kwenye robo finali. Sawa, unatafuta nusu finali. Mazingira yanawiana, kuna maeneo yanatofautiana. Kwa mfano nchi zinatofautiana, ubora wa timu pia ni tofauti, lakini eneo yani timing ilipo ni nusu finali, kuingia nusu finali na kuingia kwenye group stage, lakini mazingira ni yale yale. Simba hii na ile hii, ubora wake ni kwamba hii imekuwa ina consistent performance, ina muda mrefu ikicheza mashindano ya kimataifa, imecheza robo finali tatu, inakwenda kucheza robo finali nyingine. Simba ile ilikuwa inaingia kwenye group stage ya Champions League kwa mara ya kwanza, unaona. Kwa hiyo ilitokea by chance wakawini ile kitu, na unajua ukitaka kujua kwamba ilikuwa ni fluke, baada ya pale Simba wamestruggle mpaka wamekuja kuingia hii juzi. Sawa, mzao huu, yani uzao huu ndio umeingiza tena Simba kwenye group stage, robo finali, group stage, robo finali.
Ndio umerudi tena.
Na wakati ule waliishia kwenye kundi hapo hapo, habari yao ikawa imekwisha. This time around wametoka kwenye makundi wamekwenda robo finali. Wametoka tena kwenye makundi wamekwenda robo finali. Wametoka kwenye makundi ya Confederation wamekwenda robo finali. Hii ni mara nne wametoka tena kwenye makundi wanakwenda robo finali. Kwa hiyo kuna tofauti ya ubora kati ya Simba ile na hii. Hii ina consistent performance, unaweza kusema hii ni bora zaidi ya ile.
Ukitazama trend ya matokeo ya Raja Casablanca inatupa wasiwasi pindi wanapokuwa Wydad, pale wanapokuwa katika uwanja wao wa Mohamed
Wydad.
Ya, nimeitaja hiyo record lakini haipaswi kukuogopesha kwa sababu eti hapa kuna msitu mtu kashai kuliwa na simba basi watu wasipite tena. Kwa sababu simba hapo mtu kaliwa mwezi wa juzi, haiwezi kuwa namna hiyo. Hiyo ni njia inapaswa kuendelea kupitwa tu. Kwa nao unapita kwa tahadhari. Kama Mmasai anakuja na simba na ngao yake, anaweza akaja simba na akapita bado. Kwa hiyo mimi nachosema ni kwamba hiyo ipo, lakini unaichukua kama tahadhari. Ukishaambiwa bwana hapa kwenye msitu huu aliwahi kuliwa mtu na simba, haupiti ukiwa umerelax, si ndio? Unapita ukiwa ukisikia kacha una ndo huyo, si ndio? Kwa hiyo ukiona watu wanafungwa sana hapo, haupasi kwenda wewe ukiwa umelegea, unakwenda ukiwa unachukua tahadhari kwamba bwana hapa watu huwa wanafungwa sana na mimi nataka nisifungwe, au ikibidi nifungwe bao moja tufike kwenye mikwaju ya penalty, huko haina mwenyewe tunaweza tukapita, sio? Kwa hiyo hiyo inafaa kuwaongezea kama takwimu kwa benchi la ufundi kwamba jamani, unapozungumza na wachezaji wako na unapojaribu kuwajenga psychologically, unajaribu kuwaonyesha kila kitu, unajaribu kuonyesha ubora wa timu pinzani, unajaribu kuonyesha udhaifu wa timu pinzani. Na coaches tunaambiwa mwalimu anafaa kuwa anajua ubora wa timu pinzani, awaambie wachezaji wake udhaifu wao, akijue kiwanja, ajue mashabiki, ajue na mwamuzi na tabia zake, awaambie wachezaji wake. Inamsaidia kuwajenga wachezaji tangu mwanzo kwamba unajua tunaenda kuchezeshwa na mwamuzi wa namna gani, tunaenda kucheza chini ya mashabiki wa namna gani, tunakwenda kucheza kwenye kiwanja cha namna gani, timu tunacheza nayo ni ya namna gani, ikiwa nyumbani inachezaje. Kwa hiyo hizo records nafikiri na Simba wanazo, zitawasaidia za kuwajenga, kuwaeleza watu wao kwamba tunakwenda kucheza na timu ya namna gani na ubora wao ni huu na sisi ubora wetu upi. Kwa hiyo tuzibe katika mianya yao ili tusiingie kwenye mtego.
Jemedari, ukiachana na ile mechi ya robo finali kombe la shirikisho mwaka jana, huku kwenye klabu bingwa Simba ni kwa mara ya kwanza anaenda kucheza taya ya pili akiwa na uongozi wa goli 1-0. Ya kwanza dhidi ya TP Mazembe alitoka hapa anaenda kucheza mkondo wa pili akiwa hana goli. Mara ya pili anaenda kucheza mkondo wa pili akiwa amepigwa goli 4. Hii kama Simba watatolewa tayari wakiwa na mtaji wa goli 1, unadhani mwalimu anapaswa kuwajibika katika hili?
Kutolewa robo finali kwa Simba sio mafanikio tena, kwa sababu Simba shacheza robo finali, mwalimu huyo hayupo. Yaani kitu ambacho kipi anachoweza kuweka bwana Robertinho ni kucheza nusu finali. No way out. Kwa sababu robo finali washacheza mbili shehe. Zina tofauti yake nini? Hata ukifungwa nyumbani uko na ugenisi umefungwa tu. Ukitolewa kwa sababu ulitoka sare nyumbani ukaenda kutolewa nje umetolewa. Ulifunga nyumbani ukaenda kutolewa. Yaani issue ni kutolewa. Na hapa watu wanapaswa kujua kwamba hapa tuko kwa ajili ya alama tatu. Hapa tupo kwa ajili ya kuvuka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo hata Young Africa mimi sitoa laumu wakifika hapa wakatoka sare, wakafungwa bao moja, wakavuka. Sasa issue sio alama, issue ni kuvuka kutoka hatua moja kwenda nyingine. Upo hapo? Yaani wakija Young Africa pale wakafungwa 2-1. Sio wamevuka? Si ndio? 3-2. Yes, I don't blame them kwa sababu wamevuka. Issue ni kuvuka. Kwa hata Simba wakienda ugenini, fanya wakafungwa 3-2. Wamefanyaje? Wamevuka 3-3. Wakifungwa 2-1, wamevuka. Upo hapo? Kwa hiyo wakienda kule waka concede kwa mfano magoli 4-3. Wamevuka.
Kwa hiyo sasa Jemedari, tuseme mwalimu anapaswa kufanya nini sasa kuelekea kwenye hii game ya kesho?
Ni kuandaa mpango ambao utakwenda kumsaidia wachezaji wake kupata ubora kutoka kwa wachezaji wake, ajue ni wachezaji gani kwenye njia hii ya kujilinda, kwa sababu lazima kutakuwa na kujilinda kukubwa. Asikudanganye mtu wote kwamba atakwenda pale Simba wakaanza kushindana nao, kupishana nao barabarani, nyie mnaenda na sisi tunarudi. Hapana, haiwezekani.